Tumeshinda. Tumeshinda na yeye. Bwana Yesu asifiwe. Lakini njoo na wewe. Njoo na wewe baba. Unajua mimi ninachojua katika maisha, si ndio? Aliyotupa Mungu. Kuna mambo mangapi? Kuna mambo mangapi? Mtu akushauri kujenga nyumba, sawa? La pili, akufanyie mipango upate kazi, sawa? La tatu, upate mke mwema ambaye anayekusikiliza na mpaka mkafika katika hatua ya kufunga ndoa. Sikiliza, ni kweli huyu mimi naweza nikasema ni dada yangu kiroho. Wakati ninatoka Morogoro nafika hapa, nilikutana nao wadada kanisani, walitulea. Kaka nilikuwa namfahamu, lakini nilikuwa sina naye sana ukaribu, lakini kwa sababu ni mwongeaji nilikuwa naye karibu. Akaniambia tunataka tusababishe tubariki ndoa. Mungu ametusimamia, tumeshinda. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Na salimu katika jina la Bwana. Nimekuwa mdhaifu kidogo kwa sababu Mungu amependa kunipa hanimu. Amejua mimi ni mtukutu. Baada ya harusi akaona sitaweza kukaa hanimu. Akaniambia ngoja nikupe hanimu yangu.
Amina.
Kwa hiyo nayo nimeona ni vyema nimshukuru Mungu kwa hilo, kwa sababu toka siku ya Jumatatu niko kitandani mpaka jana ndo nimetoka nje. Lakini ile yote mimi nilipokuwa nikimtafakari Mungu, maana nilikuwa nahangaika, ni kwanza nilimwambia mchungaji, mchungaji akanitoroka akaenda Dodoma. Lakini nikachukua, kuna mashuka wana maombi walinipa. Nikasema natandika haya mashuka. Kupitia haya mashuka nataka nipone.
Haleluya! Mbona imani hiyo eh? Imani hiyo kubwa sana.
Nikatandika yale mashuka kitandani, nikaanza kujifunika mle na lala tu pale, kwa sababu nilikuwa siwezi kula, yani tuseme toka siku hiyo siwezi kula kitu. Yani nimefungwa huku tumboni, siwezi. Ni kila kitu kidogo, hata kama chips mbili nashiba siku mbili. Lakini namshukuru Mungu kwamba kupitia hivyo hivyo mpaka hivyo unavyoniona leo nikainuka nikasema ni lazima niende kanisani. Kupitia haya mashuka ninahakikisha kwamba ninapona. Kwa sababu kwa dawa tu, kwanza kwa vidonda vya tumbo havina dawa hospitali. Kwa hiyo kwa dawa tu nilijua siwezi kupata uponyaji. Kwa hiyo namshukuru Mungu kwa sababu ameniponya. Lakini pia namshukuru Mungu, ulipoingia mwaka huu nilisema kwamba kwa kanisa, jamani, mwaka huu ni wa dabo dabo.
Amina.
Sasa mimi dabo dabo zimekuja kwangu kwa sababu nilisema nijenge, nikajenga, japo sio nyumba kubwa, lakini ni nzuri.
Amina. Yes. Amina. Nyumba kubwa. Sema nyumba kubwa.
Nyumba kubwa kwa imani.
Nyumba kubwa kwa imani.
Nyumba kubwa kwa imani.
Hey.
Nikajenga na hatimaye nikashangaa na kurupuka tu kusema, baba, tunataka tubariki ndoa. Yaani kama mzaa. Baba akasemaje, ndugu yangu wewe tunaumua mambo ambayo hayawezekani. Nikamwambia yatawezekana. Mambo haya na kweli Mungu wala babu yake kamati.
Yes.
Hata ukumbini wakasema tunaomba mchungaji shahidi huyo hapa. Wanakamati wasimame, sikia walivyojingatangata, wanasimama wanatoka wapi? Ukabidi mimi nikasimama, wengine ndo akajishikashika tu amekaa kule wakasimama. Oh, mimi niko kamati ya muziki, mimi niko kamati ya chakula, kina Marobi hao wanakurupuka tu. Mimi nikaambiwa nisimame, nikasema niko katika kamati ya kutunza fedha. Lakini kila kitu nilitembea, nilifanya hivi, nikashangaa Mungu, watu wananipa tu hela zao, wananipa tu pesa zao. Mpaka nikasema Mungu kweli ni wa ajabu. Tena mimi nilijua nitapewa zaidi pesa na watu wa mjini ambao ndio niliokuwa na mimi nikijitoa nikiwa huko. Lakini cha ajabu wale wa kule wa kutoa, alafu kuna mtu akaniambia usifikiri unapotenda wema utalipwa wema na yule yule. Wema unalipwa na wengine.
Amina.
Kwa hiyo sio kama wewe umenipa kitu siku alafu mimi nikashindwa kukupa, utashangaa Mungu atakuinulia mtu atakayekupa kikubwa kuliko kile ulichotegemea kutoka kwangu mimi. Kwa hiyo ni jambo la kumshukuru sana Mungu. Sikutegemea kabisa. Ndio maana nikasema leo ni vyema niende nikasimame pamoja na mwenzangu, nikamwambia Bwana, utaratibu ni lazima tukashukuru.
Tukamwambie, tukalambie kanisa asante kwa namna ambavyo walivyojibidiisha, walivyohangaika. Hawana, najua kanisa langu, lakini wamejihakikisha kwamba sina, kwa mikono, kwa bidii, kwa ushauri nitafanya. Kweli wakafanya mpaka wakahakikisha tumefikia hapa tulipofikia, na hatimaye jambo likaenda vizuri. Tena nikatamani nilivyokuwa ukumbini, Mungu alivyo ajabu. Tena mpaka Mama Robi nikamwambia, wewe mtoto umepata faida, nimekupa chakula cha watu 80. Hawakuwa watu 80, kwa hiyo waliokuwepo walikula mpaka wakaacha. Neema ni shahidi, walikula mpaka wakaacha. Nikasema jamani, kwa nini wasingekuwepo tu na wale washirika nao watangejijia tu, wangekaa tu humu ndani. Wengine walikuwa wanakuja mwishoni, nina 20 tu dada yangu, nina 15 tu, namwambia chukua kadi wewe 15, kwani ukumbini nini nampa? Unakuta wamemisi, lakini tu wakawa sasa shughuli zilikuwa nyingi. Lakini kwa kweli Mungu amefanya shughuli imekuwa ya ajabu. Nasikia huyu msimamizi wangu ananiambia, nafika tu ofisini, bwana we, tukio gani hili? Huyu dada wa wapi? Wanaulizana. Yaani ni kwamba Mungu aliifanya sherehe ikafana. Baba amepigana huku na kule na kule akahakikisha. Na kwa hiyo sina cha kumpa Mungu isipokuwa nimesema ngoja nitulie chini nione ninafanya nini kwa Mungu, maana sina ninachoweza kumfanyia Mungu kinachoweza kulipa wema wake. Yaani ananipenda tu vile nilivyo. Yaani Mungu mimi ananipenda vile nilivyo. Sio kwamba ni mkamilifu au mimi ni hata kwenye section za maombi humo sio muombaji kihivyo, lakini ananipenda na hisi hata nyinyi mnaomba wenyewe hampendwi kama mimi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Kama yule wewe, kuna mtu Dodoma wewe una
Kwa hiyo ninao kila sababu. Kwa kweli Mungu ni mwema kwa kweli. Yaani Mungu akiwa anakuhitaji huwa anakujali hata kama wewe unaonekana haumjali Mungu kihivyo.
Yes.
Yaani anakuwazia mema tu saa zote. Lakini kikubwa kabisa mimi ninachoamini ni yule baba unayetembea naye, madhabahu unayetembea nayo, kwamba anakuombeaje yule mtumishi wa Mungu, anakujali vipi.
Amina.
Ndio maana unakuta sasa Mungu akimtizama huyu anasema ni hichi kiswaswadu hichi, ngoja niende nacho hivyo hivyo, anakukwapua na kukumbatia hivyo hivyo, afanyeje? Kumbe anatazama kupitia mtumishi wake. Kwa hiyo ninayo kila sababu ya kumshukuru Mungu. Asanteni sana, Mungu awabariki mno watumishi wa Mungu kwa yale yote ambayo mlioyafanya. Hamtapungua bali mtazidishiwa, mtatendewa mema kuliko vile mlivyofikiria katika mambo yenu yote.
Amina.
Wala msijiwaze kwamba mimi sikufanya chochote, uliomba. Mungu awabariki sana. Nisiseme peke yangu, na mwenzangu nimpe aseme neno moja. Karibu baba.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Hata sijui niseme nini, maana kesha maliza. Jamani, ninachotaka kusema jamani, nawashukuru sana jamani, tunawapenda.
Amina. Amina.
Mungu awabariki.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Na mama naye nimkaribishe aseme neno kwa ajili ya kanisa. Amen. Haleluya. Asante Yesu. Amen. Mama, karibu na wewe useme na uage kwa sababu anataka kuondoka.
Anataka kuondoka.
Karibu mama, uwashukuru alafu pia uwaage. Huyu ni mama mkwe wangu. Amen.
Mimi natoka Dodoma kufuata harusi ya mwanangu.
Ndiyo. Ndiyo.
Mimi nacheka kweli na wasifu hawa watumishi wote ni karibuni Dodoma.
Ndiyo. Amina. Amina.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Sifiwe. Naombeni nauli ya bibi tumrudishe Dodoma. Leta nauli ya bibi hapa. Naomba nauli. Tumpeleke bibi Dodoma. Fungua pochi wewe, tumpeleke bibi Dodoma. Amina. Fungua pochi, tumpeleke bibi Dodoma. Ametenda mema na kutukuza, ametenda mema huyu Yesu, ndio maana ye na kutukuza, ametenda mema huyu Yesu,
Ndio maana leo nakutukuza, ametenda mema huyu Yesu, ndio maana leo nakutukuza. Huyu Yesu, ndio maana leo nakutukuza. Mwimbaji wa kimataifa sijakuona, ametenda mema huyu Yesu, ndio maana leo nakutukuza. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Karibu.
Okay, mimi na ushuhuda kidogo. Sisemi ushuhuda, okay, shukrani. Sasa mchungaji alikuwa anaongea hapa kuhusu fungu la kumi. Yaani mimi naweza nikasema kwamba kama unasoma Biblia hutataka hata mchungaji akuelezee maana ya fungu la kumi. Yaani uhitaji mchungaji, unaweza kuacha sadaka zote lakini fungu la kumi, kwa sababu Mungu anasema ataangalia kwenye store yako kule mbinguni.